Tunarejea hapa nyumbani na kuelekea kule mkoani Kagera ambapo wananchi wa mkoa wamesema ukusanyaji wa mapato katika halmashauri na manispaa utaongezeka kwa kiasi kikubwa iwapo matumizi ya mashine za kielektroniki EFDs ambayo serikali imeagiza zitumike katika malipo ya kodi za serikali yatazingatiwa. Junior Mwemezi na maelezo zaidi.
Hivi karibuni baada ya serikali kuagiza kila halmashauri, manispaa na majiji kuachana na mfumo wa upokeaji mapato kwa kutoza risiti na kuwataka kutumia mashine za kielektroniki kukusanya mapato, wananchi mkoani hapa pamoja na viongozi wa serikali wameeleza juu ya mfumo huo mpya.
Mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri ya wilaya kwa kutumia mfumo wa electronics ni bora zaidi kwa sababu unadhibiti mwanya wa wale waliokuwa wanajipatia pesa kwa njia za udanganyifu kwa kuprinti baadhi ya zile risiti ambazo zinakuwa ni tofauti na zile za halmashauri. Kwa hiyo kwa kutumia zile mfumo wa electronics katika kukusanya mapato, mwananchi atapata pesa ambazo zitaweza kusaidia katika maendeleo, miradi ya maendeleo kwenye maeneo yao ya vijiji.
Baada ya kuwa tumeingia katika mfumo wa kukusanya kwa kutumia electronics, kwanza tutakuwa tunakwepa swala zima la fedha nyingi kupotea kwenye mifuko ya wale wanaokusanya.
Jambo la kwanza lililowasaidia, walifanya research ya kutosha juu ya namna gani wa apply mfumo huu ili kusiwepo na mianya mingine yoyote ambayo inaweza ikasababisha watu kuwepa rushwa, lakini pia mfumo wenyewe usionekane kama ni kero kwa wale watumiaji wenyewe.
Mfumo huo mpya wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki utatumika katika ukusanyaji wa kodi za nyumba, ushuru wa bidhaa mbalimbali pamoja na faini za usalama wa barabarani. Kutoka mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.